Side, mambo ni aje?
Bana, salamu, vipi hali kaka?
Shwari, uko vizuri?
Nashukuru Mungu uzima upo. Karibuni sana tawini kwetu Nevada. Karibu sana shehe.
Bana, umepoa sana ndugu yangu leo.
Bana, na huzuni ndugu yangu. Kila tukiwafundisha wafundishiki ndugu yangu, tutafanyeje? Lazima tupate huzuni.
Acha bana.
Tunawafundisha lakini wapi? Wale mavulavula hawaelewi. Yaani wabaki mipasho mipasho mipasho, lakini mambo yetu tukiwafanya, jamani, twendeni tufanye hivi, hawaelewi. Kwa lazima tupate huzuni sisi wana Simba. Mpaka saa hizi ninavyokuambia. Umeona hii? Nimeandikeje?
Hii hawamo.
Ndio kinachojiri.
Acha bana kwamba ndio imeisha.
Imeisha kaka hii. Imeisha.
Wanasema haijaisha mpaka iishe.
Mbaya zaidi hii imeisha kwa sababu wameenda Mbeya hapo kucheza wameshindwa. Unajua walienda Mbeya wenzetu hao. Japo wanasema walienda sijui Malawi vipi au walienda Mbeya. Sasa sisi tunataka tuwafundishe hizi kazi kwamba zina wenyewe, ndio sisi leo panapo majaliwa inshallah saa 10 kaeni kwenye TV zenu muangalie. Tunaenda bado hatuchoki kuwafundisha. Sawa bana, tunaendelea kuwafundisha, watatuelewa tunazama. Watatuelewa na sisi hatutochoka, ila wabadilike. Wasipobadilika wale viongozi wao wakaige uongozi wa Simba unavyoendesha hii michuano, taifa litaendelea kuaibika kila mwaka shehe wangu. Kwa sababu Simba kwanza wana uongozi uliotimamu, na ili ufika malengo ya kimataifa lazima uwe na uongozi timamu. Ujue sikufichi ndugu yangu, yule Mangungu yule unaonaga kila siku Yanga wanampiga madongo yeye, ni kwamba wanamuogopa.
Leo wanaogopa mwenyekiti.
Wanamuogopa kwa sababu kile ni kichwa. Ukiangalia pale kwao pale hakuna kichwa kama kile. Sasa Simba inapoenda kidogo mara Mangungu aondoke, ni mtu ambaye anaogopeka. Huwezi kumletea mtu madongo kama umuogopi ujue. Sawa? Yaani wale pale wanamuogopa, ndio maana kila siku Mangungu sijui afanye nini, sijui afanye nini. Kwa hiyo bana sisi tunaendelea kuwapa nani somo, watatuelewa. Na leo hii saa 10 tunaenda kuwapa somo kwamba hii michuano inapelekwa hivi, sio kama walivyofanya.
Zidi
Bwana, lakini la jue ndugu yangu roho yangu inaniuma.
Bana, tumeona klipu za Pantev pale Eswatini katika uwanja wa mazoezi namna vitu vinavyofanyika. Imani ipo kwamba pira biriani linarudi.
Meneja la boli. Ile meneja la boli kwanza kasimama na mwanaume Matola hapo, sawa bana. Alafu kaambia jamani, mnaona hivi vitu hivi, nataka leo wanangu mfanye hivi. Huyo Matola kwanza akapiga mpira pa, kaweka hapa, watu wameweka. Lile meneja la boli. Wamekuja na foili za kufungia maandazi, wameitimua jana. Wenzao wanaleta mameneja wa mpira, wanaleta makocha wa mpira, wanatuletea foili rafiki yangu. Wewe kocha anaitwa foili rafiki yangu atakuwa kocha.
Sasa meneja hana vyeti bana.
Hana vyeti.
Wakao ndo alikuwa na vyeti.
Hii foili ilikuwa na vyeti. Sasa mbona umeifungashia tena maandazi huko walikoenda huko? Imekuwaje? Kwa vile vyeti ndio wamemfungashia huko huko. She, wale ni watu wa mipasho. Mimi nilikwambia siku moja hapa juzi kwa tunafanya kipindi, nilikwambia ile sio klabu ya mpira, ile ni klabu ya mipasho. Umeona? Mbaya zaidi wewe unamletea mtu eti yeye ndo kocha, unamletea mtu unamwambia huyu atakuwa msaidizi, afu huyo msaidizi unampokea kwa shangwe kuliko huyo uliokuwa naye. Hasa hata kisaikolojia ina maana yule tayari ushamharibu. Umeona bana? Kwa sababu haiwezekani unamwambia bana huyu mimi ni msaidizi wako tumekuletea. Alafu akiangalia mapokezi ya msaidizi na yeye watu wanavyomwandama, lazima upotee shehe wangu. Hata kama ni wewe lazima upotee. Akili haitokuwa sawa. Kwa yule jamaa jana alikuwa na vitu vingi sana vinamsumbua. Sawa? Kwanza moja, alikuwa hana uhakika na kibarua chake. Pili, alikuwa anashindwa hata aipange timu vipi kwa sababu tayari akili yake ishakuwa hopeless. Umeona bana? Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani walimchanganya wenyewe. Sawa. Na mbaya zaidi, shehe wangu wewe acha. Wamempangia kikosi wao. Yule bwana kagoma Jamani, hichi mimi siwezi. Wamemgomea, wamempangia kikosi ili mradi wafanyeje? Wamtimue. Na kweli wamefanikiwa.
Kwa ni kama ulikuwa mpango hivi eh?
Ulikuwa mpango kazi, kwa sababu ule mpango ulianza kuandaliwa toka wako hapa. Kabla hawajaenda huko, ule mpango ulianza kuandaliwa. Ule ilikuwa ni hitimisho. Kweli wameenda, wamehitimisha, wamefanikiwa kumtoa foili wa watu.
Sasa bana, turudi kwenye mchezo wa leo. Imani na matarajio yako kwa namna ambavyo kikosi kimecheza katika michezo iliyopita. Mwalimu mpya amekuja, amepata nafasi ya kukaa na kikosi takriban wiki mbili. Matarajio yako kwenye mchezo wa leo hasa ni yapi?
Sisi kwanza hatujaleta mwalimu, tumeleta meneja. Meneja mpya amekuja, ana meneji benchi lake la ufundi vizuri, tunaona vitu mazoezini tumeviona. Kwa leo ndo mtaviona zaidi, kwa sababu itakuwa ni wazi, japo vilikuwa vinatolewa vipande vipande na vipande vya kutisha. Sasa leo ndo wataviona kiujumla, sawa bana. Na ndio maana yule meneja alitumia akili kubwa sana juzi kati hapo wakati tumefanya mechi ya kirafiki na Walalilali, yeye aliwapanga watu ambao walikuwa kwenye sekta za majaribio katika zile namba. Umeona, unakuta mtu anabadilishwa namba. Wale mabwana wakafanikiwa kutufunga si goli 4. Wale watu wa mipasho juzi kati hapo alikuwa na mkutano kakao engineer ameenda pale, wameenda kuwapa hongera. Jamaa, hata mechi za manani mnapeana hongera kweli? Eh? Mechi za kirafiki watu wanatoka kabisa na kundi lao wanaenda kuwapa hongera. Ndio maana mimi nakwambia wale ni mipasho ndio walishokalia, hawezi kufika mbali. Kwa hiyo leo kiukweli mimi naiamini timu yangu. Kwanza timu yangu, uongozi wangu wote naamini. Sisi hatutorudi nyuma. Leo tutawafundisha, tutakomboa taifa hili kwa sababu hao wote ujue wanaondoka. Huyu Azamu jana kajikumua, lakini ataenda ataishia hapo anapoishia hapo kwenye makundi basi. Huyo dada sijui nani wa Singida huyo, sijui nani huyo. Yule naye hana namba. Huyu Vulavula ndo huyo anakuja kumaliza tena shughuli yake. Kwa hiyo sisi tutaendelea kutetea taifa kama tulivyozoea.
Mtetezi wa taifa jambo.
Simba Sports Club. Tetezi wa taifa. Ai bana, huyu mnyama huyo. Na ndio maana alikuwa na nembo yake, yani inajionyesha tu ni mnyama peke yake. Hana makorokoro huyo. Hamna sketi, hamna sijui nini, hamna hii nembo ya mpira. Umeona? Angalia klabu yoyote ambayo ina nembo ya mpira lazima iwe klabu kweli. Mfano Al Ahly wana nembo ya picha yao ina nini? Al Ahly.
So,
Kama mweo fulani hivi. Hatari. Umeona? Kweli hiyo ndio timu ya mpira, lazima iwe na nembo ambayo ni chenye kitu hatari. Sasa wewe rafiki yangu una vitu vya ajabu ajabu, utakuwaje hatari kwenye mpira? Yule ni hatari kwenye mipasho, ndio maana kuna vitu vingi vingi kwenye nembo yake ambayo haieleweki. Kwa hiyo wale kama mnahitaji mipasho tutaipata. Taifa kama kuna mashindano ya mipasho tunaopeleka ile klabu yetu ya Yanga, basi tutafanikiwa katika mipasho, la sio kwenye mpira.
Musa Pinpin Camara anakosekana katika mchezo wa leo. Yakubu Suleiman na Hussein Abeli ndio ambao
Kubwa Simba haijawahi kufeli katika magolikipa. Simba ndio timu ambayo ikiwa na golikipa anaitwa Tanzania One. Mohamed alikuwepo pale, alikuwa anaitwa nani? Tanzania One. Akaja Kaseja. Umeona? Akaja huyo Manula. Saizi tuna Ayubu huyo. Naye Yakubu naye Tanzania One ajaye. Kwa hiyo Simba toka ilikotoka huko haijawahi kufeli katika magolikipa. Hilo usio na wasiwasi ndugu yangu. Yaani wewe weke imani kabisa, yani hapo usio na wasiwasi kabisa kuhusu golikipa. Yakubu ni mtu hatari sana. Kwanza angalia ile white yake jinsi alivyo. Yule golikipa. Yaani hapo usio na wasiwasi. Hapa wewe sijui nani mwingine ambaye yupo.
Hussein Abeli.
Hussein Abel, mashine tena hiyo rafiki yangu. Sisi hata tukiamua kumweka Abel sisi tunashinda. Kwa hiyo wale magolikipa wote tunao ni wazuri. Swala hilo wewe usiogope. Sawa. Sisi tupo katika kuwafundisha mpira, hatuna shaka. Kuna kiungo wetu mmoja pale leo nadhani hatakuwepo, Kante. Kante nadhani ana majeraha. Leo atakuwepo mtu mmoja anaitwa Kamara pale. Sawa? Kamara yule ni mwanaume fundi sana. Kwa hiyo pale ina maana sioni pengo. Muona bana. Kamara yupo pale akiwa na Kagoma pale, mambo yote yanaenda vizuri. Muona hatuna wasiwasi. Shughuli imeisha.
Mchezaji gani ambaye leo unaamini ama wachezaji wapi ambao unaamini leo Kwa kiasi kikubwa sana ndo wanaweza kawa nguzo muhimu kwa upande wa wekundu wa Msimbazi.
Simba bana, kiujumla wachezaji wote ni hatari. Ukisema uchambue mmoja mmoja, shehe wangu, utakuwa kama unawakosea wengine. Simba wote ni wachezaji wazuri, na ndio maana wapo klabu kubwa ya Simba. Ili uwe mchezaji mkubwa lazima uwe Simba. Umeona ukubwa wa Simba bana unajionyesha wenyewe. Soa alikuwa ameenda Singida, alivyoona tu Simba umeonyesha nia kumtaka, umeona alichokifanya? Hadi wale ambao walikuwa wanajipendekeza aliwachana, naenda kwenye klabu ya mpira. Kumbuka Morrison alishawahi kusema Simba ni university ya mpira. Alitokea wapi? Alitokea Yanga, akaja Simba. Kwa nini alikuja kusema Simba ni university ya mpira? Kwa sababu vitu alivyovikuta pale kweli kakuta mifumo ya mpira. Umeona? Kwa hiyo pale wewe usio na wasiwasi shehe wangu. Pale ni chuo cha mpira kama walivyosema wakina Morrison ambao ni wachezaji, achana na sisi ambao tupo huku nje. Mchezaji mwenyewe kasema kile ni chuo cha mpira. Kwa hiyo usio na wasiwasi, wachezaji wale wote waliokuwepo pale ni wachezaji wazuri. Sawa bana. Kwa hiyo sisi tutamaliza jambo letu vizuri, tutalikomboa taifa kwa usalama zaidi.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana ndugu yangu, karibu sana tawini kwetu hapa. Tukishamaliza leo, kesho tutakuja kuwaelekeza jinsi mambo yalivyoenda.
Shukrani sana.
Sawa, nashukuru.